Sifa na wasalimu katika jina la Yesu. Basi namshukuru Mungu mwema, mwaminifu na wa haki. Siku ya leo amenipa kibali kufika katika kanisa hili, kufika nyumbani. Bwana apewe sifa. Leo niko nyumbani, nimekuja kuwasalimia. Wangapi hawanifahamu? Ambao hawanifahamu, ambao hawanijui, ambao ni mara yangu ya kwanza leo kuniona. Wapo wachache, kwa hiyo ipo sababu ya kujitambulisha jina langu. Mimi naitwa kwa majina yangu, naitwa Mama Mchungaji Majige. Tupo kule Nyanembe tunamhubiri Kristo. Bwana apewe sifa. Mwaka 2015 tuliondoka mahali hapa. Sisi tumezaliwa kanisa hili. Tumekuwepo mahali hapa Mkolani kwa muda wa miaka 21. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, alikuwa pamoja na sisi, pamoja na baba yetu Lazaro Ndichaye. Basi tumemwona Mungu katika miaka hiyo yote. Tumezaa watoto wengi tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Nimetoka hapa Mkolani, nina watoto 10. Kwa hiyo tumemwona Bwana katika maisha yetu. Hatujajuta kuokoka, hatujajuta kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mwema. Mungu ameendelea kuonekana katika maisha yetu. Mchungaji amesema mimi ni katibu wa jimbo. Nimepata neema ya kuwa katibu wa jimbo la Mwanza WWI, kiongozi wa wanawake. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangu mwaka 2018 nimekuwa katibu wa jimbo la wamama Mwanza. Kwa hiyo tunamwona Mungu katika uongozi huu. Tumekwenda sehemu mbalimbali, tumekwenda makanisa mengi. Mwezi ulioisha, mwezi wa tatu, tulikuwa Bariadi, tulikuwa tumeenda kumwomba Bwana. Kwa hiyo tumekuwepo pale Bariadi kwa mchungaji Mahuna. Tumemwona Bwana katika maombi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu mwema. Nilimwomba Baba nije niwasalimie. Akasema njoo. Mchungaji wangu amewasalimia sana, amewasalimia kanisa. Amesema niwasalimie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa habari ya siku za mwisho kwamba ufahamu neno hili, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Haijalishi ni hatari gani.
Sikia hii betri tuliyotoa unataka
Bwana asifiwe. Hatari ni hatari tu, hata korona nayo ni hatari, kwa sababu imekosesha amani watu.
kabla hajaanza kuhubiri, njoo tutoe tuweke sawa.
Dunia nzima haina amani. Kusanyika kwenye ibada, umuhimu wa kukusanyika kwenye ibada. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ile ya 45 mstari wa 20 mpaka 25. Na some maandiko haya. Isaya, akiwapo mtu anayeweza kunisomea asome, kama hayupo nisome.
Isaya 45:20 mpaka 25 inasema, jikusanyeni nje na kukaribia pamoja, na ninyi wa mataifa mliookoka.
Amen.
Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchongwa, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toweni habari, na wafanye mashauri pamoja. Na ni nani
Na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanya mashauri pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Biblia inazungumza habari ya kukusanyika. Inazungumza habari ya kukusanyika. Inatuambia tuje, inatuambia tukusanyike sisi watu wa mataifa ambao tumeokolewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kukusanyika, kukusanyika kwa ajili ya ibada, kukusanyika kwa ajili ya kumwomba Mungu, kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni jambo la muhimu katika maisha ya kila mtu, kila mmoja aliyeokoka, kila mmoja anayemjua Bwana. Bwana apewe sifa. Bwana, Biblia inasema kwamba hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, ambao wanamuita Mungu asiyeitika. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunayo kila sababu ya kujivunia mbele za Mungu. Tunayo kila sababu ya kujivuna kwamba tumeokoka. Tunayo kila sababu ya kujivuna kwamba tumeokolewa. Biblia inaposema tujikusanye, twende tusikie Mungu wetu anasema nini. Biblia inasema hawana maarifa wale wachukuao sanamu yao ya kuchonga, lakini sisi tunayo Mungu ambaye tunamuita tena anaitika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua jambo la kuokoka wengi wanalidharau, wengi hawalielewi hata jambo la kuomba, wengi wanadharau, wanasema kuombaomba nini? Siku moja nikasikia anasema huyu rais wa Tanzania anasema kuomba tu, kuomba tu majibu yatapatikana. Lakini Biblia inasema kwamba huyo Mungu ambaye tunamuomba anaweza kuokoa. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Mungu alijua kwa nyakati na majira atakuwepo Magufuli ambaye ataona Tanzania, atawaona Watanzania, atawaona wanawake kwamba wamepungua katika maombi. Ndio maana atahimiza kila mtu, kila mwenye mwili aombe, tena afunge na kuomba. Haleluya! Kwa sababu anajua yuko Mungu awezaye kuokoa, yuko Mungu awezaye kuponya, yuko Mungu awezaye kubadilisha mashauri. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huyo Mungu ndiye anayesema tukusanyike. Huyo Mungu ndiye anayesema tuwepo kwenye ibada. Huyo Mungu ndiye anayesema tumwabudu. Watu wengi leo hawaoni umuhimu wa kukusanyika kwenye ibada, hawaoni, wanaona umuhimu wa kwenda kwenye mambo yao, lakini katika mambo yetu inapaswa tumweke Mungu mbele ili tufanikiwe, ili tuone mema, ili tuone matendo yake makuu, kwa sababu tangu mwanzo tunaona Biblia inasema kwamba kanisa limejengwa katika msingi wa manabii na mitume. Tunaona mitume walikusanyika, tunaona manabii walimtafuta Bwana. Haleluya! Bwana, sisi leo hatuna sababu ya kukosa ibada. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaona leo kawaida ya ibada. Majuzi nikawa nawaambia pale kanisani kwetu kwamba sasa wachungaji wana kazi, wana kazi. Watu hawamo kanisani, watu hawapeleki matoleo, hawapeleki sadaka. Nikasema hivi sasa wachungaji wajiandae kurudi kwenye kazi zao walizokuwa wanazifanya. Kama ni kwenda kujenga wakajenge, kama kwenda kulima wakalime, kwa sababu wasipofanya familia zao zitalala na njaa. Bwana apewe sifa. Kanisa, tunayo sababu ya kuona umuhimu wa ibada, umuhimu wa kuwepo makanisani mwetu, Shauri. Bwana asifiwe. Kwamba niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Anatuambia kwamba tumwangalie yeye, kwa maana yeye ni Mungu, hapana Mungu mwingine ambaye tunaweza tukamtegemea. Kuna watu miaka imepita, kukaja neno hili, mtu anakwambia kwamba bila fedha. Yaani mama mmoja akawa anasema, kaniambia Mama Majige, mimi ndugu yangu sasa hivi ni hela, ndugu yangu ni hela. Yaani ukikosa hela ujue unakufa. Bwana asifiwe. Hivi kweli ndugu ni hela? Eh? Ndugu ni hela? Ndugu, hela bila mtu zitafanya kazi? Hata kama wewe unazo, bila kuzibeba ukazipeleka sokoni, utazituma? Utazituma? Huwezi ukazituma. Kwa hiyo pesa zinakuwepo na mtu ni wa muhimu. Bwana asifiwe. Mtu ni wa muhimu, kwamba ndugu yangu ni pesa. Kweli fedha, Biblia inasema ni jawabu la mambo yote, lakini mwanadamu, mtu ni wa muhimu. Ndio maana wenye hela kama hajaolewa anatafuta mume hata ambaye hana kazi. Hela zake haziwezi kumuoa. Hata huyo mwenye hela anatafuta mke aowe, kwa sababu hela zake amezikusanya, hawezi akazioa. Kwa hiyo hatuwezi kujivuna kwamba tukiwa na fedha ni kila kitu. Mtu anayeweza kujivuna ni mtu huyu ambaye ana Mungu ni kila kitu. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa na Mungu na kila kitu.
Amen.
Hivi nafikiri mimi bila Mungu ningekuwa katibu? Kwa akili zako unaweza kujifikiri ningekuwa katibu wa jimbo, kwamba huyo mwanamke kwa kuwa na fedha za kutosha anafaa, lakini Mungu ndiye aliyenifanya niwe hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie faida ya kujifunza. Tusome kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17 mpaka 19. Tusome kitabu cha Isaya.
Nitasoma
Soma.
48:17 mpaka 19.
Amen.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Lakini ungalisikia amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki.
Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Haleluya!
Amen.
Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kufanya biashara halafu akatazamia hasara. Hakuna mtu anayeweza kufanya kazi halafu akategemea apate hasara. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mwanaume akioa huwa ana matumaini kwamba ninaoa huyu mwanamke azae watoto. Ndio maana watoto wakikosekana, wako hata imani wanaweza wakaiacha kwa sababu faida imekosekana ya kuwa na huyo mwanamke, ijapokuwa alimpenda, ijapokuwa alimuoa, ijapokuwa yani alimsifu, lakini faida ikikosekana Muujiza wao wote, muujiza wa kuokoka, muujiza ambao umekufanya uache ulevi, muujiza ambao umekufanya uache ukahaba, muujiza ambao umekufanya uache uongo, muujiza ambao umekufanya uponywe magonjwa. Huo ni muujiza hatari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye umempata anasema hivi, ni Mungu ambaye anakufundisha ili upate faida. Bwana apewe sifa. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, upate faida ya kuomba. Hata kama ulikuwa hujui kufanya biashara, upate faida ya kufanya biashara. Hata kama ulikuwa hujui kufanya kazi, ulikuwa mvivu wa kutupa, ukiokoka unamwambia Mungu akupe nguvu. Bwana asifiwe. Unamwambia Mungu akupe maarifa. Unamwambia Mungu akupe akili. Nina mtoto wangu mdogo yuko la tatu saizi, akaanza shule tukampeleka chekechea, akatoka hajui kusoma na kuandika. La kwanza hajui. Sasa akafanya mtihani wa kwenda darasa la pili, yeye ni mjanja mjanja, akaingia la pili, lakini hajui kusoma na kuandika. Nikaenda nikamuuliza mwalimu kwamba huyu ameingiaje? Hey, marks zake hizi hapa nzuri, aliingia, lakini mimi najua hajui kusoma na kuandika. Nikasema Mungu anasema anatufundisha ili tupate faida. Sasa huyu mtoto nimwombee pepo la ujinga litoke. Nikashangaa siku moja anasoma, akasema Mungu amejibu maombi. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tuliye naye anasema yeye ni Mungu ambaye anatufundisha tupate faida, tena anatufundisha na njia ya kuiendea. Mtu aliyeokoka ni wa thamani sana. Mtu aliyeokoka ana faida sana. Mungu wake anasema ni Mungu anayemfundisha hata njia ya kupitia. Huwa nasikia kwenye TV wanasema hawa wamepitia njia ya panya, njia ya uongo uongo, njia ya wizi wizi, lakini mtu akiokoka anapita njia halali. Bwana asifiwe. Tunayo njia ambayo ni Yesu Kristo. Huyo natakiwa ushikamane naye, kwa sababu yeye anatufundisha ili tupate faida, hataki tupate hasara. Huwa inashangaza mtu ameokoka anaenda kwa miguu yake, anaifuata dhambi, anafuata udanganyifu. Bwana asifiwe. Huwa naambia wasichana hivi, wewe msichana kabisa umeokoka, unasema una Yesu, halafu unadanganya na mtu ambaye hajaokoka, Muislamu au awe Mroma, hajaokoka, eti anakudanganya. Unaacha hata masomo yako, unaye mwenye kufundisha upate faida, unapata hasara. Kama jamani, Jessica ameanguka. Unaanzaje kuanguka? Una Yesu. Bwana asifiwe. Yaani mimi tangu niokoke, tangu siku ile nimeongoza sala ya toba, sijawahi historia yangu kwamba nilianguka au nilikafirika nikaacha Yesu, ni marufuku. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninaye ambaye mshauri wa ajabu, Biblia inasema Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Hata ungekosa mashauri ya wanadamu, Yesu je? Bwana asifiwe. Ambaye hata ukilala unalala pamoja naye, ukiamka unaamka pamoja naye, ukienda kazini unaenda pamoja na yeye, anakushauri, anakufundisha. Yaani ni Yesu.
Wenyewe kuliko kumpenda Mungu, Mungu anayetupa uhai, Mungu anayetupa pumzi. Hivi unafikiri Mungu akisema leo tusiamke, tunaweza kuamka? Hatuwezi kuamka. Lakini leo watu, kanisa, tuna sababu nyingi za kujitetea, tuna maneno mengi ya kujitetea, tuna vitu vingi ambavyo tunasimama navyo, tumefanya sanamu za kuchonga katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Ndio maana mtu akitajirika aliyeokoka anasema ana Freemason. Hivi wanaotajirika ni mashetani tu? Eh? Shetani ndio ana utajiri. Kwa sababu imekuwa neno. Mtu akitajirika huyo sasa hivi ni Freemason. Jamani, Mungu wetu hana utajiri. Bwana asifiwe. Tusimpe utukufu shetani. Mungu wetu ana utajiri. Anasema fedha na dhahabu ni mali yake, na sisi tu watoto wake, lazima tupe mali. Bwana asifiwe. Tuone kumpenda Mungu. Tunatakiwa tumpende Mungu wetu. Tusome Mithali mstari sura ya 17. Mithali 8:17 mstari wa 20. Mithali 8:17 mpaka 21. Naomba usome uliyefika.
Mstari 8,
17 mpaka 21.
Mstari 8:17 mpaka 21.
17 mpaka 21.
Tasoma.
Amen.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu.
21. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii hao wataniona. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu ana kanuni, anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Leo Shirika yangu mmoja tumekuja naye, yule kule awapungia mkono, yule kule mwanangu alikuwa Muislamu, akauacha Uislamu wake, akamfuata huyu Yesu tunayemhubiri mpaka leo amemwona Bwana. Haleluya! Bidii, ninawapenda wale wanipendao. Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu, nami utajiri na haki pia. Utajiri uko kwa Bwana na heshima ziko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tena utajiri udumuo, sio ule wa kupata na kuisha, sio ule wa masharti. Ukikosea masharti utajiri wako unaisha, lakini wa kwetu Mungu akitupa utajiri wetu unadumu, tena heshima tunapata. Bwana apewe sifa. Nampenda huyu Yesu ambaye yeye anasema utajiri na heshima uko kwake. Mimi huwa nawakatalia kwamba utajiri hauko kwa shetani, kwa sababu ule utajiri unaisha, ule utajiri una kikomo. Mtu anasema hapana, mimi nimekuwa maskini, niende kwa mganga nikapigie ramli. Ndugu, unajisumbua, iko siku utaaibika. Yaani hakuna utajiri wa uchawi ambao hata watoto wako watarithi, lakini utajiri wa kwetu ambao Mungu wetu anatupa, hata watoto wetu watarithi, hata wajukuu watapata, kwa sababu tumeupata kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi tangu niokoke sijapungukiwa, sijapungukiwa. Ninamuona Bwana katika maisha yangu. Biblia inasema hata nikipata jaribu nalo litakuwa na mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Mtu mwingine akipata jaribu anamchukia na Mungu wake, na ibada zinakufa. Yaani na mchungaji wake anamwona hafai hata kumshirikisha mambo yake alionayo, anaona amkwepe, aende labda kwa Kobiro akamshirikishe huyo, aende kwa mganga akamshirikishe huyo, aende kwa mchawi akamshirikishe huyo. Ndugu, umechelewa, mshirikishe mchungaji wako, amewekwa kwa ajili yako ili uone mema. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Matunda yangu yapita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Biblia inasema kwamba yeye Mungu faida yake inapita fedha, faida yake inapita kitu chochote. Ukiwa na Yesu una faida, ukiwa na Yesu una faida. Ninatembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shida ya kanisa la leo, kanisa la leo halina uvumilivu, kanisa la leo halina imani na Mungu, kanisa la leo halina imani na wachungaji wao. Ndivyo lilivyo kanisa la leo, lakini tunapaswa watu wa Mungu tuvumilie. Bwana asifiwe. Mwingine anataka akiokoka leo, kesho awe tajiri. Bwana apewe sifa. Wenzako tulikopita tumesali, hatuna ndao, hatuna viatu, tunakuja kanisani, hatukukosa ibada. Eti kwa ajili ya kukosa viatu niache ibada? Bwana asifiwe. Kama nimekosa kiatu niache ibada? Tena nimekosa, nimeolewa, mume ninaye, na wengi mnamfahamu, mume wangu mrefu, wote warefu. Sasa fikiria, mwanamke unagonga chini, unagonga mihuri, hauna kiatu, lakini una amani na huyo Bwana. Unamtia moyo, unamwambia mume wangu tutapata viatu, utaninunulia, ndala utaninunulia, twende kanisani. Lakini wewe leo ukipewa 2000 utashinda umekasirika kwamba hivi huyu mwanaume ni mwanaume gani ananiachia tumizi la 2000? Ni hivi, akikuachia 2000, fanya tumizi la 2000. Bwana apewe sifa. Unakasirika mpaka unaichukia ndoa Kataliwa. Kaka yangu akapita akaniambia, dada, babu anaumwa kweli, hali hata kula hawezi kuinuka. Moyoni mwangu nikasikia twende, siku ya saa 3, twende. Nikamwambia mchungaji twende tukamwone babu, twende. Akawa anatusimulia kwamba babu amedhulumiwa mashamba yake, anadai 3,400,000 hajapewa. Sasa anaenda kukata kauli afe, hizo hela tutazipata. Kamwambia yuko Mungu mwenye majibu, wewe usikate tamaa. Tukaenda tukaongea, babu yuko tu amelala, hawezi kuinuka, hawezi kula, lakini moyoni mwake mchungaji akasikia akamwombea. Tukaondoka tukaenda tukamfuata chumbani tukamwombea. Yule baba alisamehewa siku kadhaa, mwezi, ili alipe haki yake. Bwana apewe sifa. Akaamka akanywa na uji. Kesho yake akaanza kula chakula, akaanza kutembea, ameishi mwezi, akalipa zile pesa zake. Zikapita siku 3, akaenda kulala, hakuamka, akawa amekufa. Lakini milioni zake tumezipata na zikahudumia msiba wake. Tukala nyama, tukala ng'ombe, tukala wali, isingekuwepo. Bwana asifiwe. Wiki akawa ananiambia, yaani wifi ulifanya vizuri kumwombea. Alisamehewa baba, akapewa na siku za kuishi, ili pesa zake zisiliwe na mtu mwingine. Haki ya mtu hailiwi. Yaani wewe tu unajikatia tamaa, ndio maana haki yako inapotea. Lakini yuko Mungu ambaye anatembea katika haki, yuko Mungu ambaye yeye yani hadanganyi, ahadi zake ni kweli. Amesema anawarithisha mali wale wampendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Mungu tuliye naye anawapenda wale awapendao, tena awarithishe mali ili hazina zao zijae. Bwana asifiwe. Yaani kama huna hela saizi, hata kama huna, amini kupata. Acha uvivu, acha kujikatia tamaa kwamba sisi ni wa hivi hivi. Amka uchape kazi. Unajua rais wetu mzuri anasema Watanzania hatuwezi kuwafungia ndani, waende wakafanye kazi, wakachape kazi, kwa sababu anajua mtu akifanya kazi lazima apate. Mama kabisa, ukilima lazima uvune mpunga. Umelima mwaka huu? Umelima? Umelima? Umelima kadogo? Hujalima? Ungelima. Wewe ni mkulima. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Yaani unalima. Kama huna shamba si utafute. Kama huna kazi si ufanye. Nchi yetu ya Tanzania ni nzuri. Kila kitu tumepewa. Bwana asifiwe. Yaani kokote utakakogeukia ni hela. Kokote utakakogeukia ni hela. Unashangaa kijana amekaa tu analandalanda. Kisingizio mazoezi ya kwaya. Mazoezi ya kwaya bila hela. Mazoezi ya kwaya bila hela. Halafu wanawake nao wanasema mimi nimeolewa. Kuna kazi ya kuolewa hapa? Hatuna kazi ya kuolewa wanawake. Yaani kuolewa ni kila mtu anaolewa. Kila mwanamke anaolewa, lakini hatujaajiriwa kuolewa. Bwana apewe sifa. Mimi mwenzangu hapa wanalima. Nalima. Nalima. Saizi mpunga wangu huku umechanua. Yaani nalima. Nimeanza kusoma shule. Nilivyokuwa shuleni wakanisubiri Paris. Wanajua mchapakazi hayupo. Bwana asifiwe. Wakanisubiri. Wanajua mpaka tulikuwa weusi. Tukawa weusi. Lakini baada ya tabu nini, baada ya dhiki faraja. Hey, sasa wewe umeokoka halafu unakuwa mvivu.
Kijana umeokoka, halafu unakuwa mvivu. Binti umeokoka, husomi, huendi shule, kalamu uliipiga teke, halafu hata biashara hufanyi. Sasa jifunze hata ufundi cherehani, tushonee magauni. Hata waoaji sasa hivi wanauliza ana fani gani? Nataka mwanamke aliyeokoka halafu ana fani. Sasa una fani gani? Ya kuimba kwaya ndio fani. Hey. Unajua hata ukiolewa tunaimba kanisani, lakini kule nyumbani hatuimbi kwaya. Hey, watu wengi wameanguka, wanaume wameanguka. Alimwona dada wa watu anaserebuka kwaya kwaya, akasema huyu ni wa kiroho. Nyumbani kazi hajui hata kuosha masufuria. Utavumilia kweli? Kila siku si makwazo tu, na hela ya kumwekea mfanyakazi huna. Utakwazika mpaka utoshe, kwa sababu wewe uliona kwaya, uliona kiongozi wa sifa, hukuangalia mambo mengine. Hatuna kazi ya kuolewa, kama biashara fanya. Bwana asifiwe. Kuna wababa wengine wameokoka, wao wanazuia wake zao kufanya biashara. Wana hofu ya nini? Atatongozwa huko. Hata mke wangu hamna kwenda kufanya biashara. Wewe he, yaani amka, mwacha akafanya biashara, mwacha akajifunze cherehani, na yeye ataleta kipato. Mkikikusanya mtamtukuza Bwana. Sasa mnakaa tu mnaangalizana, mnaangaliana, yaani nafika kama mahala mnaonana wabaya. Hata kama alikuwa na mwanya, unaona hana mwanya, haupo. Unajua inafika kama mahali unaona hata mwanya ulio kuvutiwa haupo, unaona pepo tu. Sema huyu mwanamke pepo huyu, huyu ni pepo, huyu ni pepo gani? Wewe uliona mwanakaa. Hey, wewe simama imara. Lakini Mungu wetu anazo mali ili awarithishe wanaompenda. Tumalizie Mithali 18 mstari ule wa 15. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Mithali hiyo 18 mstari wa 15. Biblia inasema moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Moyo wa mtu mwenye busara hupata maarifa, na sikio lake la mwenye hekima hutafuta maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wa mwenye busara hutafuta maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Unajua Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli hata watoto wangu niliowazaa huwa nawaambia hivi, saa hasomi, yupo tu. Nawaambia yani kwenda kazini, katafute hela hizi za kwetu na mchungaji, kwani hela zangu ni zao? Bwana sio zao, wakatafuta wanunue viwanja wajenge, watakaa na wake zao. Bwana asifiwe. Wachape kazi, kila mtu na uzuri. Na uzuri Mungu naye Bwana akanipa watoto wa kiume waokoke, wajifunze neno. Bwana asifiwe. Wakafanye kazi. Hasa wanaamka asubuhi, unampikia chai, anakunywa asubuhi na mchana ugali. Wakati mwingine yeye hata hasongi, wewe ndio unasonga. Umeamka asubuhi, umeosha sufuria, ukapika chai, na jioni yupo tu, sina yale tutumizi.
Marufuku. Asipofanya kazi atembee peku. Asipofanya kazi, yani haipo kesi kwamba mama, nimeishiwa shati, siendi kanisani kwa sababu sina kazi. Wewe, dunia imejaa vitu. Ukisanya kuni unapata hela, ukinunua ndizi unapata hela, ukikaanga karanga unapata hela, ukichoma maandazi unapata hela. Yaani ni hela, ni hela kona zote. Ukienda kwenye ujenzi unatokako na 8,000. Sasa wewe kijana uliyeokoka unakaa, mwisho unalaumu wokovu, mwisho unalaumu wapendwa, mwisho unalaumu mchungaji. Yaani zile sadaka zote ni za mchungaji, hakugawii. Bwana asifiwe. Yaani hakugawii. Sisi washirika, neno la Mungu linatuambia tufanye kazi, halafu tulete sadaka ili Mungu atubariki kwenye kazi zetu. Sasa utabarikiwaje wewe huna kitu? Mkono mtupu haulambi. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe na maarifa kanisa, lazima tuwe na bidii kanisa, lazima tuwe na juhudi kanisa. Biblia imesema sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Uko hapa unasikiliza neno la Mungu. Hili neno la Mungu unapolisikia kalifanyie kazi. Yaani imekuwa hapo desturi, watu wanasikiliza maneno ya Mungu hata hawaendi kuyafanyia kazi, wanayaacha makanisani. Ndio maana tunaendelea kuwa hivi jinsi tulivyo, lakini kila mtu aliyeokoka hayupo anayeweza kuishi maisha ya uduni. Lazima Mungu afanye kitu kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Lazima maisha yako yabadilike. Ulikuwa maskini, umekuja kwa Yesu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hata uone wenzako wanavyoishi. Badilika mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Badilika, badilika mtu wa Mungu. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Jiulize mpendwa, bidii yako iko wapi? Bidii yako imekaaje? Bidii yako ya kumtafuta Mungu imekaaje? Ujiulize mchana wa leo kwamba bidii yangu ya kwenda kanisani, bidii yangu ya kwenda kwenye ibada. Unajua ibada sio hasara. Sisi wakati tuko washirika hapa, nilikuwa na shamba kule Sawa. Ninaamka asubuhi na mtoto wangu mgongoni, naenda shamba kulima, na wakati mwingine natafuta na miti ya miogo napanda, mume wangu kaenda kazini, lakini saa 8 saa 9 niko hapa. Bwana asifiwe. Bidii, bidii inalipa, juhudi inalipa, lakini leo kanisa linalaumu ibada. Kwani kukosa ibada ndio kutajirika? Ndugu, unaweza ukateseka mpaka ukashangaa. Hapa duniani usipokuwa